Wakati wa wana wa Israeli walipoingia kwenye msimu mpya, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12, ulipowaagiza waiandae sadaka iliyobeba mfumo wa kishukrani. Ule mfumo ulikuwa ni sadaka ambayo unahitaji wewe uitumie, wewe uitumie kama mlango wa kuhukumu, wa kuhukumu ile miungu, ile miungu na kuharibu sadaka zilizotolewa kama kizuizi na kipingamizi cha kuzuia maisha ya wana wa Israeli yasifanikiwe, ili siku zote waishi kama watumwa. Na mimi leo nasogea mbele zako na sadaka hii, na sadaka hii kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kuanzia leo kila kizuizi, kila kipingamizi na kila mfumo unaosimama kulizuia kusudi lako ndani ya maisha yako kikaharibiwe, kikaharibiwe. Na majibu yangu, na majibu yangu juu ya mahitaji haya, juu ya mahitaji haya yakaachiliwe, yakaachiliwe kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe Mungu unayefurahisha na mioyo ya shukrani, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa, ujitukuze, ujitukuze wewe mwenyewe ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako, na ndani ya madhabahu yako, ndani ya madhabahu yako. Asante kwa sababu umemuinua kuhani wa zamu kwa ajili ya wakati huu, ili aubebe huu msimu mpya ambao umelibeba kusudi lako ndani ya maisha yako. Baba, karibu. Naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, hiyo damu itembee, hiyo damu itembee kwenye huo mfumo, kwenye vizuizi na kwenye kuta na kila kitu kinachoyakwamisha maisha yako. Hiyo damu ihukumu, hiyo mifumo, damu ihukumu, hiyo mifumo, hiyo mifumo inayozuia mimi kutokuvuka hapa nilipo, iwe ni kwenye afya na mifumo yote, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Ita tena kwa imani, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema kwa imani, sema kwa imani damu ya Yesu, sema kwa imani damu ya Yesu, sema kwa imani damu ya Yesu, sema kwa imani damu ya Yesu.
Yesu Kristo.
Kumbuka umebeba mahitaji mbele za Bwana. Kumbuka umebeba mahitaji mbele za Bwana. Kwa unapoambiwa kitu cha kusema, jaribu kukisema katika mfumo wa imani iliyokusukuma kuibeba hiyo sadaka kuja kwenye madhabahu. Iachilie iende ikaharibu hivyo vitu ambavyo shetani alikuwa amevitumia kama mifumo ya kujaribu kuchelewesha maisha ya kwako na kujaribu kulizuia kusudi la Mungu kwenye maisha ya kwako. Unaweza sasa ukaomba, ukatamka juu ya habari ya sadaka uliyoileta mbele za Bwana kwa ajili ya moyo wa shukrani, ili uone kile kitu ambacho Mungu amekusudia kukifanya kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunanyenyekea mbele zako wewe Bwana kwa ajili ya majira haya mengine mapya ambayo umeliachilia jambo hili la msimu mwingine, ya kwamba kila mwezi Bwana, wiki ya pili ni lazima tuje mbele zako tukiwa tumebeba mahitaji maalum, ili wewe upate kujifunua na upate kujulikana ya kwamba ulikuwepo katikati yetu. Hatukuwa tu tunajua namna ambavyo tunaweza tukaja mbele zako. Wana wa Israeli wangekuwa walijua ya kwamba ilitakiwa wamwandae sadaka itwaye Pasaka, wamsogeze kwenye ile madhabahu na kwenye ile milima na vizingiti, ndipo atoke utumwani, kwa kuwa ndipo watakapopata nafasi ya kuhukumu ile miungu. Wasingechelewa, wasingechelewa. Hata sisi tumepata neema. Huu ndio msimu mwingine umeuachilia kwa ajili ya kuyabeba mahitaji ya watoto wako, ee Bwana. Tunaachilia hiyo damu kwenye mifumo, tunaachilia hiyo damu kwenye mifumo na kuharibu kila kuta, na kuharibu kila viambaza, na kuharibu kila roho inayosimama, ee Mungu, kukwamisha mipango ya kwetu, kukwamisha mifumo yetu ya kiroho, kukwamisha mifumo yetu ya kimwili, kukwamisha afya zetu, kukwamisha elimu zetu, kukwamisha uchumi wetu. Kwa sadaka hizi, ee Bwana, za shukrani, watoto wako tunaunganisha mfumo wa kitaifa, tunaunganisha mfumo wa kimataifa katika njia ya uchumi ya kufanikiwa kwao, ili kila wakati Mungu wanapokuja wasije mikono mitupu kwenye madhabahu ya kwako. Ukaangalia mifumo yao ya ajira, uangalie mifumo yao ya kilimo, angalie mifumo yao ya mifugo, angalia mifumo yao ya kazi.
Wanazofanya zilizo halali, ukaharibu kila kinachojaribu kuzuia mafanikio ya watu wako kiroho kwa mamlaka ya damu ya Yesu ya kimwili, ukapita kwenye afya zao zinazojaribu kupingana na hali yao ya utafutaji, kajaribu kuangalia kwenye elimu za watoto wao, angalia kwenye mifumo ya ajira zao Bwana, yale mapunjo ambayo adui amejaribu kuzuia, nenda kaharibu. Watu wamekuja na sadaka hizo, wanahitaji wachumba, wengine wanahitaji kuolewa, wengine Bwana wanahitaji waone wanapata uzao, wengine wanahitaji uponyaji, wengine wanahitaji ajira baada ya elimu zao, wengine wanahitaji kuongezewa viwango vya mishahara na kupandishwa madaraja, wengine wanahitaji kuona biashara zao zinakuwa na huduma zao na utumishi wao. Tembea katikati yao, tembea katikati yao, tembea katikati yao, achilia faraja walioikosa, achilia amani walioikosa, achilia furaha walioikosa, achilia ushindi walioikosa, ukahukumu ile miungu iliyosimama kuwatabisha kwa muda mrefu, hata kuharibu mfumo wao wa kiibada, hata kuharibu neema ya kumwabudu Mungu aliye hai, hata kutoka kuona viwango vya kumshukuru Mungu mbele zako na kudiriki kuja kwenye madhabahu yako bila hata moyo wa shukrani. Umeamua kutengeneza jambo jipya ili uyafufue maisha ya watoto wako katubuka. Jitukuze ee Bwana, tembelea madhabahu yako, wakumbuke na makuhani wako, hata kwa ajili ya kile kitu kipya ambacho Mungu wewe unakiandaa kwa ajili ya mkutano wa Fellowship Manispaa. Ukubali kujitukuza mwenyewe, ukubali kujitukuza kwa mjoli wako atakayesimama, ukubali kujitukuza kwa mikutano ya mitaani, ukubali kujitukuza kwenye mafundisho ya Ijumaa, ukubali kujitukuza kwa vipindi vingine vyote vitakavyokuwa kwenye madhabahu ya kwako. Hata watoto wako wakuone, wasichoke kuja kwenye madhabahu ya kwako. Kila wanapokuja waione madhabahu yenye majibu, kwa sababu waliposogea kwako kwa moyo wa shukrani, uliziangalia dhabihu zao, ukaiangalia na mioyo yao, ukakubali kujifunua na kufanya. Tembea kwenye huzuni yao, tembea kwenye shida ya kwao, tembea e Bwana kwenye ndoa za kwao, tembea Mungu kwenye kila mfumo ulioharibiwa na shetani, upate kufufua tena kila kilichokufa ndani yao, ili yule ibilisi aliyekuwa ametengeneza mfumo wa kuwakamata asisubutu tena kuwarejea kuwakamata. Neema yako na fadhili zako zikapite katikati yao Bwana, hata wakuone Mungu, wakafanye kuwa ushuhuda wanapotembea, kila atakayesikia aseme Bwana wa Israeli alikuwa katikati yao, alikuwa katikati yao. Alipoona ule moyo wa utii, alipoona ule moyo wa unyenyekevu, alipoona ule moyo wa shukrani, Mungu amejifunua na ameamua kutenda. Nenda kawatendee watoto wako, nenda kaheshimishe watoto wako. Watakapoona majibu ya haja ya mioyo yao, Mungu hawatasita kuja tena mbele zako kwa shukrani. Umelituma neno leo ya kwamba tusije tukasahau tunapofanikiwa, uwape neema ya kutokusahau hata wanapofanikiwa, uwape neema ya kutokusahau hata wanapoinuliwa, uwape neema ya kutokusahau, ili kila wakati Mungu waje mbele zako kwa moyo wa shukrani. Mungu asante kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Mungu umeitoa kwa ajili ya kanisa la kwako. Kwa kufufua e Bwana madhabahu yako yakatukuka, ponya na kuharibu mifumo yote ambayo haikuwa ya kwako, ili mfumo wa kwako ukapate kutawala na kuwabariki watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen.
Kristo wa Nazareti, Mungu ishiye milele, lihimidiwe jina lako Yesu linalopita majina yote. Mungu wetu ni Mungu wa nyakati na majira, na kila jambo e Bwana wewe walijua tangu halijaanza hata kuonekana. Ndani Yesu tunashukuru kwa sababu ulitupendelea wanadamu hata kutuumba kwa mfano wako, na asante kwa kuwa Bwana umetuleta siku ya leo ili tuendelee kuja kukuabudu na kuendelea Yesu kufanya ibada. Ili tunashukuru hata kwa sababu unapenda kutukumbusha katika maneno yako matakatifu, lakini hata kwa ajili ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Wewe ni Mungu ambaye kila sana kila wakati unapendezwa watu wako wakae katika mfumo wa kukupenda na kukutumaini. Nasi Bwana tunahitaji neema ya Kristo itoshe sasa kutufanya imara kukutegemea wewe na kukutumaini wewe. Na kushukuru kwa ajili ya huduma zote ambazo zimeshatangulia. Tazama, tuko kwenye nafasi sasa ya kuhitaji kwenda kusikia neno lako. Niombe Roho Mtakatifu sasa, nafasi imefika, na Roho Mtakatifu akae kwenye nafasi yake akalihudumie kanisa. Naomba Roho Mtakatifu shuke ukae kwenye nafasi yako ya kulihudumia kanisa. Maana tazama, wakati Yesu amemaliza kazi, wewe uliachwa duniani ili utufundishe, utukumbushe, na ndio kazi hii ya Bwana iliyobaki mbele yetu. Yesu, tunahitaji Roho Mtakatifu aendelee kutukumbusha na kutufundisha. Tazama, kipindi tulichofikia ni kipindi cha hatari, kipindi sasa cha kutafakari maisha yetu na namna ambavyo tunapaswa kuenenda katika hizi siku chache na kitambo kidogo tulichobaki nacho, katika jina la Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wetu, amina. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu aliye juu, anaendelea kutupatia neema na kibali kuendelea kumwabudu kila wakati. Hebu kaongeze sauti yako. Maana amesema tusiache kukusanyika, na kwa sababu ya agizo la Kristo nasi tunaendelea kuona hiyo neema ikitufanya kuweza kukusanyika. Kichwa cha neno la leo ambacho Bwana anahitaji kutukumbusha: usimsahau Bwana Mungu wako. Usimsahau Bwana Mungu wako. Au lugha nyingine, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Waimbaji wimbo walioimba kama umeendana nao, historia ya huu wimbo, tunajua kwamba kuna mfalme alikuwa na sherehe kubwa, na katika ule mfalme akatoa nafasi za wenye vipawa vya kuimba na kusifu, na kila atakayeonekana kufanya vizuri akaandaliwa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Ukristo wako una zawadi gani ambao umeandaliwa na Bwana? Yule mfalme alivyoweza kutengeneza sherehe yake, binti yule wa Herodia akapata nafasi ya kucheza mbele ya mfalme, na mfalme akapendezwa. Na kiapo cha yule mfalme alisema, atakayefanya vizuri, iko nafasi ambayo atasimama mwenyewe achague kile kitakachokuwa anakiona kinaweza kikamfaa katika ufalme wa mtawala. Sawa sawa na wewe, Yesu alishaweka nafasi mbele yako kwamba uchague kile unachoweza kukiona kinakufaa, uchague hicho. Binti Herodia alivyoweza kucheza, mfalme alimwambia sasa, chagua kile ambacho unaweza kuona kinakufaa nikupatie. Alisema mpaka kwenye nusu ya ufalme wangu nitakupa. Tazama, yule binti akakimbia kwa mama yake ili kwamba waketi na mama washauriane ni kitu gani ambacho binti anaweza kaenda kwa mfalme akamwambia, ninaomba unipe hiki ambacho kile kitu kinaweza kikaleta matunda mazuri kwa ajili ya familia hata kwenye ukoo. Lakini walikosea. Kumbe mama alikuwa na hila na Yohana ndani ya moyo wake. Kama wewe ulivyo na hila na jirani yako, kama ulivyo na hila na mume wako, kama ulivyo hila na mke wako, na wengine kwa watoto wao na kwenye familia zao. Kuna watu mnatembea na hila na familia zenu, mnatembea na hila kwa majirani zenu. Leo tukwambia chagua ili Gani unachoweza kukiona kinakufaa? Na ukasema naomba kichwa cha Mbonabucha, maana kila kisimama anatuambia isivyo. Utakuwa umekosea. Chagua kwamba nataka ufalme wa mbinguni ni uone. Bwana Yesu asifiwe. David akasema, mama, tufanye nini? Yule mama badala ya kusema hebu tunahitaji tukae, maana katika utawala wa mfalme na vitu vizuri vingi, inawezekana kwenye ule utawala wa Herode kulikuwepo na marosha mazuri, kulikuwepo na magari mazuri, au angesema naomba nipe bilioni 200 ili tusaidie familia yetu, mfalme angetoa, maana ni ahadi yake, lakini akakosea. Imani shida. Mama baada ya kusema mwanangu karabembu serika tuichane tulale, akamwambia kalete kuomba kichwa cha Yohana, kwa sababu yule mama alikuwa na hila na Yohana. Na matokeo yake Yohana akafanyaje? Akakatwa kichwa kwa sababu ya hiana ya yule mama. Na hiana yake ni nini? Yohana alimwambia ukweli wa Kristo, maana yale maisha ya yule mama hayakuwa sahihi mbele za Mungu. Alivyomwambia kumbe akatengeneza hila. Sawa sawa na wewe unavyoambiwa kwamba hayo maisha yako hayako salama mbele ya Yesu, badala ya kusema Yesu amesema na wewe unatengeneza hila na yule aliyesimamisha neno la Mungu. Umekosea. Kile kitu alichokitoa akakipeleka ndani, ndani ya siku harufu inaanza kutoka. Mbona hii nyumba haikaliki nini? Hata hajajua kwamba ndani aliweka mwenyewe hizo harufu mbaya. Kumbe kichwa cha Yohana kilishaoza. Akapoteza haki kwa sababu ya kuchagua vibaya. Na wewe uko hapa, mtu kabisa muhimu kwa kanisa, ni mtu kabisa muhimu hata kwenye uimbaji, mtu muhimu sana katika utawala wako wa kanisa au kwenye utumishi wako, lakini kuna vitu umeshakosea. Sahani lako umeweka vitu vya kuoza. Sasa wakati umefika utengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 11-20. Kumbukumbu la Torati, jihadhari usije kumsahau Bwana Mungu wako. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Na kuna vitu ambavyo Bwana ameviorodhesha ambavyo katika hivyo vinaweza vikakufanya ukatoka katika hali ya kuendelea kumjua Mungu na kumpenda Mungu, ukatoka kwenye hilo eneo ukakaa kwenye eneo lingine. Lakini anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kifungu cha 11 na 20.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo zitakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na inge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kutenda mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana aliwaangamiza mbele yenu.
Ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari usije kumsahau Bwana Mungu wako. Na umeweza kufuatana na msomaji katika maneno haya ambayo Musa alipata neema ya kuiandika. Anawaandikia wana wa Israeli, na tunajua kwamba wana wa Israeli ni watu ambao walikuwa ni taifa la Mungu, lakini baadaye wakatoka katika nchi yao wakaenda kuishi katika nchi ya Misri, na baada ya kwenda kuishi katika nchi ya Misri wakaingia kwenye utawala mwingine, na ule utawala uliwashika kweli, ule utawala uliwagandamiza, wakaishi maisha ya utumwa, maisha yasiyo na haki, maisha yasiyoweza kuwapa uhuru, maisha yasiyoweza kuwafanya wafanye kile wanachokitaka. Yalikuwa ni maisha ya kugandamizwa, yaani upende usipende utafanya, hata kama ni vitu vilivyo juu ya uwezo wako utafanya, kwa sababu wako chini ya utawala mwingine, na ule utawala haukuweza kuwaonea huruma, bali ule utawala uliendelea kuwafanya mateka kuliko kawaida. Lakini unaweza ukashangaa, baada ya Mungu kuwahurumia akamtuma Musa kaenda kule Misri akazungumza na Farao. Farao akaanza kuweka kiburi, lakini Yesu Mungu kwa sababu alikuwa ameshakusudia ili taifa lake aliondoe kwenye mateka, aliondoe kwenye utumwa, aliendelea kumtuma Musa na Musa akaendelea enda akazungumza na Farao. Wakati wa Bwana ulivyofika, Farao akapata kuwaruhusu wale watu wana wa Israeli, taifa la Mungu, wakatoka nchi ya utumwa, nchi waliokaa kwenye mateka, nchi walioishi kwa kufanyishwa kazi zisizo za kawaida, nchi ambazo ziliwafanya wasiwe na uhuru wowote. Lakini unaweza kuona walivyoweza kufika mbele, waliweza kumsahau Mungu, hawakuweza kukumbuka yale ambayo Mungu aliyafanya kwa ajili yao, hawakukumbuka namna ambavyo walikuwa wanaishi maisha ya utumwa, hawakukumbuka kama walikuwa kwenye kifungo, hawakujua kwamba wameteswa. Yale mateso yote wakayasahau baada ya kuwa wameguswa na jambo dogo. Bwana Yesu atuhurumie sana kanisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Musa, kwa nini umetutoa huku? Wakaanza kukumbuka nyama walizokuwa kila, ila hawakukumbuka mateso waliokuwa wanateswa, hawakuweza kukumbuka namna walivyokuwa wakiishi katika mateka, wakakumbuka nyama. Unakumbuka nini katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako ya huko nyuma, na hii neema ya Kristo iliyokufanya uwe hivi, unakumbuka nini? Na unakumbuka ule umalaya uliokuwa nao wakati Yesu hajakuokoa. Na unaanza kukumbuka vile vibuyu vya pombe ambavyo Mungu alikuokoa navyo. Tazama, sikiliza. Sasa leo ujumbe huu umekuja kwetu kwamba tusije tukamsahau Bwana Mungu wetu kwa kutozishika amri zake, baada ya kuwa tutakapoweza kuziona baraka za Mungu zikiwa juu yetu. Anasema mtakapoanza kujenga manyumba mazuri na kuanza kuishi katika manyumba hayo, msimsahau Bwana. Mtakapofanya biashara mkatajirika, msisahau Bwana. Mtakapozaa watoto wakasoma, msimsahau Bwana, maana hayo mafanikio yote ulionayo ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangilieni Bwana kwa makofi na vigelegele. Mafanikio yote ulionayo ni kwa ajili ya Bwana. Watoto wako ni kwa ajili ya Bwana. Ndoa yako iko salama kwa ajili ya Bwana. Fedha ulizonazo ni kwa ajili ya Bwana. Mifugo uliyonayo ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo kumbuka, usimsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usimsahau Bwana. Na yeye amesema, na kama mkisahau mkageuka mkamwacha Bwana, anasema kama alivyowaangamiza mataifa yale, ndivyo hata kizazi hiki kitakavyoangamizwa. Usimsahau Bwana. Imani shimwe. Usimsahau Bwana. Lakini kanisa la leo, watu wa Mungu, tumemsahau Bwana. Na tumemsahau Bwana kwa sababu gani? Hebu fikiria wakati ulipokuwa ukisoma, ulikuwa unasali kila wakati, ulikuwa unaomba bila kuchoka, lakini baada ya kumesoma ukapata ajira, ukaanza mfuko wako ukatuna. Leo Bwana sio Bwana kwako, umegeuka. Ulikuwa na mke mmoja, leo una wawili. Ulikuwa haufanyi umaraya, umunsi wabaye Yagahame ni fyeta fyetera fyeta fyetera mubagoragore kwa sababu umetoka. Sasa wanasema usimsahau. Bwana Yesu asifiwe. Usimsahau Bwana wako aliyekufanya hivyo, usimsahau. Na Bwana anasema tusimsahau kwa sababu gani? Ukiangalia hata baraka za fedha alizotupa, tukiangalia baraka alizotubariki, ukiangalia matumizi tunayoyaleta kwa Bwana ni madogo kuliko tunakopeleka huko. Sasa Bwana tumemsahau, maana Bwana anahitaji kuona hata kwenye fedha zetu, kwenye uchumi wetu, kwenye vipato vyetu, twende kumkumbuka Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumemsahau Bwana, tumemwacha Bwana, tumemwacha Bwana, tumemwacha Bwana. Tunaanza kufikiri kwamba vyote tulivyo navyo ni kwa sababu ya akili zetu, ni kwa sababu ya ufahamu wetu, ni kwa sababu ya ujuzi wetu, ni kwa sababu ya nguvu zetu. Hakuna cha nguvu zako wala nini, vyote ni vya Bwana, kwa sababu na nguvu ulizonazo ni kwa Bwana. Elimu yako uliyosoma ni kwa ajili ya Bwana. Watoto wetu ni wazuri kwa ajili ya Bwana. Ndoa zetu ziko salama kwa ajili ya Bwana. Lakini tazama, wakati ulivyokuwa haujapata hiki wala kile, ulikuwa unalia mbele za Bwana kwamba Bwana nitengenezee mlango, na Bwana kwa baada ya kusikia kilio chako na maombi yako akaruhusu baraka. Sasa umezichukua zile baraka umepeleka kwa shetani, na wengine mmefika mahali baada ya kuona mmepata vitu mnaanza kutafuta waganga kienyeji kwamba ndio anaweza kulinda na kuzingira mali zenu zisiharibike, kwamba ndio anaweza kuzingira maisha yenu na anaweza kuweka ulinzi kwa nyumba yako. Sikiliza, kabla Bwana hajafanya hawa kina Nyamuragura hakuwepo, mbona ukaenda kupiga magoti? Sasa leo Bwana amefanya, unamwona mwanadamu ndio mwenye uwezo wa kufanya hayo mambo. Usimsahau Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Usimsahau Bwana Mungu wako katika mafanikio yako, katika maisha yako, katika safari yako. Usimsahau Bwana, bali simama na nani? Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari, usimsahau Bwana Mungu wako. Tafakari ndani ya maisha yako ni wapi umemsahau Bwana. Ni kwenye matoleo, ni kwenye zaka, ni kwenye sadaka, ni kwenye shukurani. Ukumbuke ni wapi ambapo umemsahau Bwana. Hebu linganisha hayo matumizi unayoyatumia nje ya Kristo na hayo unayotumia ndani ya Kristo, ni yapi yaliyo makubwa? Umemsahau Bwana, urudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Usimsahau Bwana Mungu wako, maana hivyo ulivyo ni kwa ajili ya Bwana. Nyumba tulizo nazo ni kwa ajili ya Bwana. Watoto tulionao ni kwa ajili ya Bwana. Waume na wake waliopo ni kwa ajili ya Bwana. Tunazaa watoto wanakuwa vizuri, wanafanya kazi, wanasoma na kufanikiwa kwa sababu ya Bwana. Na Bwana anatamani kuona hivyo anavyotubariki, na sisi tunakuwa na moyo wa kumkumbuka na kumshukuru kwamba hakika Bwana umefanya hivi. Tumemsahau Bwana, naye amesema usimsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari usije ukamsahau Bwana. Kumbuka namna ulivyoanza kumtafuta Mungu. Unahitaji uishi hayo mpaka maisha yako milele na milele. Mungu wa mbinguni awabariki sana watu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu awabariki sana. Na kama kuna wagonjwa naomba mje mbele. Fanyeni haraka kama kuna wagonjwa, kama wenye shida mbalimbali, kimbieni. Hapo nakuja kama msiotaka shida za kwenu.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema.
Hebu fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Wale wote wenye ujauzito, wale wanaotaka ujauzito,
Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana. Wewe imetukuka, jina lake Yesu. Imbeni,
Na Yesu yupo kwa ajili yako. Jihadhari usimsahau Bwana, na Bwana yuko pamoja na wewe. Simama katika imani kwamba shida yako Mungu anaweza kuiondoa. Shida yako Bwana yuko tayari kuimaliza, na utaendelea kuona amani na furaha kwa sababu umegeuka na kumtegemea Mungu tena. Hata kama kuna mahali ulitaka kukata kona, mwambie Yesu nisamehe, na yeye anakujua. Kazi yake ni kurehemu, kazi yake ni kusamehe. Wagonjwa wekeni mkono wa kuume kwenye kichwa. Kila aliye mgonjwa weka mkono wako kichwani. Mwenye mahitaji weka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako, na wajawazito wekeni mikono yenu kwenye tumbo. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi uliye hai, mwaminifu saa zote na nyakati zote, wewe unayetupenda, unayetuwazia mema usiku na mchana, wajua shida na vita walizonazo watoto wako. Tazama, wapo watu wako ambao vichwa viko shida, mwili uko shida, yapo mateso na maumivu yaliyo ndani yao, iko vita inawatesa usiku na mchana. Hata wanapolala wanalala wanakimbizwa kama wanyang'anyi, wanalala wanakimbizwa kama wanyama, kwa sababu wako maadui wanaosimama kwa ajili yao. Kwa damu ya Yesu Kristo na iachilia juu yao ikawafunike, wagonjwa wapone, na achilia moto ndani yao ukapite ndani yao Bwana, moto wa Yesu Kristo upite ndani yao kwa ajili ya kuharibu, kuteketeza na kuangamiza kila aina magonjwa yaliyo ndani yao, mateso na vita ya aina yoyote iliyosimama juu yao ikawaachie kwa jina la Yesu. Kutana na wajawazito Mwokozi, wafunike ndani ya damu yako, funika na watoto ndani ya tumbo zao. Vita na mateso walionayo yakanyamaza na kushindwa katika jina la Yesu. Na siku na saa Bwana kujifungua kwao, wajifungue salama tena kwa wepesi. Na wote waliosimama mbele zako kwa ajili ya mahitaji, maana waona mahitaji walionayo, maana kila jambo unaliona na kila tendo walijua. Sasa angalia ndani ya vifua vyao, wameweka mikono yao, wanayo mahitaji, wanahitaji msaada wako Bwana, ukasimame kwa ajili yao, ukasimame kwa ajili ya mahitaji yao, na kila mmoja Bwana kuone na kukushuhudia. Wewe ni Mwokozi unayeweza yote. Katika jina la Yesu ule Bwana ni Mwokozi wetu. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe, na Mungu wa mbinguni awabariki, na msisahau Bwana Mungu wenu.